Welcome, welcome kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya movie za kutafsiriwa za Kiswahili. Hapa umefika kwa DJ Mswahili, utapata movie kali zilizotafsiriwa Kiswahili, za kuchekesha, za kutisha, action kali, bila kusahau animation za watoto. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Welcome, welcome again. Baada ya kutoroka katika mji wake wa zamani kwenye sehemu yetu ya kwanza, tunamuona bwana Ip Man awasili Hong Kong akitafuta maisha yake mapya kabisa. Lakini maisha ya Hong Kong si rahisi hata kidogo. Ip Man hana pesa, hana marafiki, hakuna anayemjua. Ili kupata riziki, anaamua kufungua shule ya ngumi na anza kufundisha watu. Tatizo ni kwamba Hong Kong tayari imejaa walimu wakubwa wa kung fu na kila shule ina eneo lake la kisheria. Ili akubalike, ili afundishe, Ip Man anatakiwa kuanza kupata vibali kutoka kwa viongozi wa vyama vya kisanaa na mapigano, na kiongozi mkubwa kabisa ni bwana mmoja mkali sana aitwaye Hung Chang. Majina ya Kichina bwana. Mwanzoni walimu wengine walimdharau Ip Man kwa muonekano, wanaamini kuwa yeye ni mgeni anayetaka kuiba wanafunzi wao, hivyo wanamwekea mitihani migumu ya mapambano. Ip Man alazimika kupigana na mabingwa kadhaa, mmoja badala ya mwingine, lakini kutokana na ustadi wake wa mashwati yake awashangaza wengi. Baada ya mapigano makali, hatimaye akubaliwa rasmi kufungua shule yake. Kadri siku na muda unavyopita, shule yake inaanza kupata wanafunzi wengi, lakini matatizo mapya yanaanza. Wakati huo huo, Hong Kong ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza. Baadhi ya maafisa wa Uingereza walikuwa wanamdharau wa China, wakiona sanaa zao za mapigano hazina thamani. Miongoni mwao alikuwa ni bondia mkubwa sana wa Uingereza aitwaye Twister. Twister alikuwa ni mtu mwenye kiburi sana, alikuwa akiamini yeye ni bondia wa Kiingereza na ni bora kuliko kung fu za Kichina. Ili athibitishe hilo, alianza kuwadharau wa China na kuwachokoza mabingwa wa Kichina hadharani. Hatimaye bwana Liu Hang akubali kupigana naye na kuwatetea Wachina kwa heshima, lakini mapigano yao yalikuwa ni magumu sana. Mwanzoni Hang alipambana kwa ujasiri mkubwa, lakini yule bondia wa Kiingereza Twister alikuwa na nguvu nyingi sana mwilini, basi alimkung'uta yule Mchina kisawa sawa. Licha ya kupigana kwa moyo wote, Liu Hang aliumia vibaya na mwishowe kupoteza maisha kutokana na pambano hilo. Kifo chake kiliwaumiza Wachina wengi sana, na Ip Man mmojawapo alikasirika sana safari hii lakini badala ya kulipiza kisasi kwa hasira, aliamua kupigana na heshima kwa ajili ya watu wake na kukubali changamoto na kupigana na Twister mbele ya umati mkubwa wa watu. Siku ya mapigano inafika, ukumbi umejaa, Wachina wote wanamshangilia Ip Man kama ndo tumaini lao la mwisho kabisa. Mapigano yanaendelea kwa hatari sana. Twister atumia nguvu zake kubwa na ngumi nzito sana, lakini Ip Man alikuwa akimpiga kwa akili na kwa mbinu za kimchezo wa mashwat. Mwanzoni Twister alionekana kuwa mwenye nguvu zaidi, lakini kadri muda unavyopita ustadi wa Ip Man unaanza kuonekana. Anakwepa mashambulizi, akijaribu kuinuka kwa haraka na akijaribu kutaka kumshinda Twister. Kila hatua anayopiga, ukumbi mzima unashangilia kwa kelele na vigelegele. Hatimaye baada ya mapambano makali sana na mtanange mkubwa, Ip Man aibuka kuwa mshindi wa Twister mbele ya kadamnasi, mbele ya kila mtu. Ushindi huo unawarudishia heshima wa China tena na kuonesha thamani yao na kuwa mtu hapimwi kwa nguvu zake za mwili. Mwisho wa stori, Ip Man afungua shule kubwa na shule inazidi kukua na kila siku inazidi kukua. Na hapa tunamuona kijana mdogo aliyekuja kufundishwa na Ip Man, jina lake ni Bruce Lee. Hapa ndipo hadithi ya sehemu inayofuata inaendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Karibu. Hapa umefika kwa DJ Mswahili, utapata movie kali zilizotafsiriwa Kiswahili, za kuchekesha, za kutisha, action kali, bila kusahau animation za watoto. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.